Katika mkutano wa BRICS uliofanyika Kazan, Rais wa Urusi Vladimir Putin alionyesha noti ya kumbukumbu ya BRICS inayowakilisha ushirikiano wa kiuchumi na kisiasa kati ya nchi wanachama wa umoja huo. Noti hiyo iliyo na bendera za nchi tano mwanzilishi Urusi, China, India, Brazil na Afrika Kusini inawakilisha ushawishi unaokua wa BRICS katika jukwaa la kimataifa na mijadala inayoendelea kuhusu muungano wa kiuchumi. Ingawa ni ya kumbukumbu, noti hiyo inachukuliwa kama ushahidi wa kazi inayoendelea ndani ya mfumo wa BRICS. Imeundwa ili kuonyesha juhudi za umoja huo katika kuimarisha ushirikiano wa kifedha, kukuza ushirikiano wa kimataifa na kupinga mifumo ya kifedha inayotawaliwa na nchi za Magharibi. Uwasilishaji wa noti hiyo unaashiria azma ya BRICS ya kuchukua nafasi kubwa zaidi katika kuunda upya mfumo wa kiuchumi wa dunia. Nyuma ya mkutano huo, mjadala uliofanyika kuhusu uundwaji wa sarafu ya pamoja ya BRICS, mada ambayo imepata nguvu miezi ya hivi karibuni. Ingawa hakuna tangazo rasmi lililotolewa, mjadala huo unaonyesha nia ya nchi za BRICS kupunguza utegemezi kwa dola ya Marekani na kukuza uhuru wa kifedha. Wazo la kuwa na sarafu ya pamoja limeibuliwa kama njia ya kuimarisha uhusiano wa kiuchumi kati ya nchi wanachama na kulinda uchumi wao dhidi ya misukosuko ya nje. Ingawa uundwaji wa sarafu ya pamoja bado uko katika hatua za awali, noti ya kumbukumbu imechochea uvumi kuhusu mwelekeo wa sera za kifedha za BRICS. Wachambuzi wanasema kuwa sarafu ya BRICS inaweza kubadilisha biashara na uwekezaji kati ya nchi wanachama na kuwezesha kupita taasisi za kifedha za jadi na kutotawaliwa na nguvu za Magharibi. Hii ni Media Wire Express, mimi ni Hassan Magulumali.